Mpira umeonekana yeye amejitahidi kiasi chake kadiri ya uwezo wake, kwa sababu Simba hana uwezo mkubwa. Kwa kukutana na Pamba Jiji waliojipanga vizuri, na angefamasiana angefungwa ile mechi. Mimi kwamba bahati yake kutoa sare ameshukuru. Na ndio kama ulivyoona mwisho wa siku baadaye wanatoka mashabiki, mpira umekwisha, lakini wa mbali wa karibu wote wamebaki uwanjani, wanajua mpira hujaisha.
Kwa nini sasa?
Hali ishakuwa ngumu, wanafikiria huko mbele kukoje. Raundi ya pili ndio inaanza Jumapili upande wao. Pamoja na raundi ya kwanza hawajamaliza, lakini bado wanafikiria kwa sababu hawana kikosi kizuri. Timu yenyewe unga unga mwana ile.
Bara la Simba ulioni mchezo wa jana?
Hakuna hawana balaa gani? Hawana balaa yoyote. Kama ingekuwa na balaa wangewafunga basi wale Pamba Jiji. Pamba Jiji ni timu ya kawaida kwa sababu sisi bado tumewafunga. Ni timu ya kawaida sana, lakini kakwama kwa sababu Simba anacheza kiujanja ujanja mechi zake, huku akisaidiwa na bodi ya ligi na TFF.
Unasemaje?
Akisaidiwa na bodi ya ligi na TFF anacheza kiujanja ujanja.
Kwani hapo bodi ya ligi inahusikaje kuisaidia mnyama?
Sasa wewe mwenyewe uoni atachezaje raundi ya pili ya kwanza hajamaliza? Uoni kama huo msaada huo? Angemaliza kwanza raundi ya kwanza, alafu ndio acheze raundi ya pili. Sasa Jumapili sasa raundi ya pili ya kwanza hajamaliza. Na wao TRA. Uoni kama huo msaada anataka kusaidiwa ili awe bingwa?
Lakini kwenye mchezo wa jana wanasema nyinyi ndio mmewatuma Pamba, ni tawi lenu lile.
Pamba ule ni mpira wao, tawi letu vipi? Pamba ule ni mpira wao. Pamba wako bora zaidi kuliko ni Simba. Pamba wamecheza mpira wao. Na wangejilegeza kidogo tu jana wangepoteza ile mechi. Wana bahati. Wana bahati sana Simba jana.
Labda nini kiliwafilisha jana mnyama?
Hana uwezo. Yaani Simba kwa kifupi hana uwezo, anashinda kiujanja ujanja tu. Simba hana mpira wa kuifunga hata timu ndogo hana. Ila kiujanja ujanja tu kama unavyoona hivi. Anapangiwa raundi ya pili, raundi ya kwanza hajamaliza. Lakini Simba hana mpira, anatumia kama unavyoona marefa. Kuna mechi hapo imepita mpaka refa akafungiwa, mwenyewe umeona. Lakini sasa sisi hatuna cha kusema, lakini nakuhakikishia kabisa pamoja na mazonge yote, Yanga bado bingwa. 2026 Yanga bingwa.
Yanga bado?
Yanga bingwa na Mtibwa kesho hatoki.
Hatoki.
Hatoki kesho. Pamoja na majeruhi tulikuwa na wengi, lakini Mtibwa kesho hatoki. Tunamfunga tu. Mtibwa hana kikosi cha kumzuia Yanga. Mimi nakuhakikishia. Mtibwa hana kikosi cha kuzuia Yanga kesho. Kesho ushindi.
Kesho?
Kesho ni ushindi. Goli kuanzia 2 mpaka 3 mpaka 4 anafungwa Mtibwa kesho. Bila matatizo yote.
Kwa golikipa wa Simba umemwonaje siku ya jana?
Golikipa Simba ndo mita 60. Kafunga goli mita 60, mna kipa mle?
Sio shuti ndo lilo mwa.
Mita 60 kafunga goli mita 60, kipa mle hamna.
Hamna
Yule kipa amalizi msimu, mimi nakwambia. Huu msimu amalizi yule kipa. Watamtungua sana. Mita 60 kafungwa jana, mna kipa mle?
Kipa lakini
Bora hata ungemwacha Manula wa watu. Manula sio anafanya vizuri sasa hivi Azam kule. Sasa umemwacha Manula, umeweka ile koti lile jana mita 60 kafungwa. Ile hata kama unakaa wewe ufungwi. Mita 60 utafungwaje golikipa bwana?
Lakini ilikuwa bunduki kubwa.
Bunduki wapi bwana, ile hata kwa ngumu unaipangua. Hamna kipa mle. Nia yake haidake. Sasa ile mashine ilitumwa.
Sio uzembe wa mabeki pale.
Hapo uzembe mabeki wameweka nani wamezuia. Sasa beki azuie lile shuti unataka afe. Kuna maisha baada ya mpira. Kalikoba jua kipa huko atamaliza.
Kwa nini
Kipa yenyewe koti. Na mpira si umepigwa mbali, itakuwa yeye ndio acheze hata kwa ngumi. Sababu yeye anatumia mikono. Sasa yule pale wale waliozuia pale waliweka nani ile ya kuzuia, angeweka kichwa ile jana tungekuta maiti pale. Ile bunduki. Mimi nakwambia angeweka kichwa pale azuie tungekuta maiti jana pale.
Wanayanga wengi inaonekana mnafurahi sana kwa matokeo ya mnyama aliyopata siku ya jana.
Furaha tunayo, lakini tunategemea sana furaha tuipate siku ya Jumapili. Atoe sare tena au apoteze mechi, ndio tutapata furaha zaidi. Ile jana tumefurahi sana, lakini tutafurahi zaidi Jumapili. Jumapili sisi Jumamosi tushinde kesho na yeye Jumapili apoteze. Hata sare wapate.
Wanasema mnapuliza puliza dawa nyie.
Wao ndio wanapuliza dawa. Watu wote wanajua wanakuja na madumu ya dawa ni wao. Hawachezi mechi mpaka wapulize dawa. Yanga sisi hatuna mambo hayo. Sisi tuna kikosi kizuri bala cha mpira. Sisi tumesajili watu. Sisi tumesajili watu.
Lakini mnaonekana wana Yanga wengi mkimlaumu kocha bwana.
Kocha hana matatizo yote. Wanamlaumu kocha hao hawajui mpira. Kocha hana shida yoyote. Kwa sababu mechi tunapangiwa back to back. Kocha unamlaumu vipi? Wachezaji wamechoka, wengine majeruhi. Kocha hana shida yoyote. Kocha yule atamaliza msimu bila matatizo yoyote. Tuna kocha bora sana. Mpaka sasa hivi sisi tunaongoza ligi bwana. Hata ligi iko kesho, iishe kesho. Yanga bingwa, tuna wasiwasi gani?
Tunaona mashambulizi mengi yakiwa yanapungua, sio kama kipindi cha mwanzoni Yanga tunaijua sisi ya kushambulia sana, kupeleka moto kwa upande wa mpinzani.
Sisi tumetawaliwa na majeruhi na uchovu. Tumetawaliwa na majeruhi na uchovu, lakini kuhakikishie kesho Mtibwa anakufa Mtibwa bila matatizo yoyote.
Mtibwa anakufa.
Uoni ubora wa Mtibwa unaweza kuwakosesha nyinyi alama 3 ama pointi 1?
Mimi niliwahi kuzungumza huko nyuma, katika hivi vilabu vya ligi kuu hakuna klabu yoyote inaweza kumsumbua Yanga Afrika. Hakuna. Wataishia hivyo hivyo, wamejitahidi sana, sare au mtu anakaa anafungwa.
TRA chupu chupu.
Hakuna, hakuna TRA mpira wake wa kawaida sana, hakuna. Na yule tunamsubiri, yule tunamsubiri.
Na inaenda mbali, wanasema shujaa wenu ndio Diarra. Hilo liko wazi.
Diarra si mchezaji tumemsajili, ndo kazi yake, goalkeeper ndo kazi yake. Goalkeeper asipofungwa ndo kazi yake. Sasa goalkeeper kama lile goalkeeper la Simba jana mita 60 anafungwa huyo kipa. Yule sisi ndo angekuwa Diarra kafunga goalkeeper tunamfukuza siku hiyo, tunamfukuza. Tunamlipa lake siku hiyo tunamfunga mita 60. Unafungaje goalkeeper mita 60?
Mbona Diarra anafungwaga yale?
Diarra afunga magoli ya kizembe kama yale. Wewe mwenyewe umeona. TRA walikuja wale kabaki yule striker na Diarra. Alichukua Diarra watoto wameona. Dunia imeona. Ndio kipa namna inatakiwa. Lazima umewekwa pale kuzuia na kudaka ili goli lisiingie. Katika ligi kuu hii hamna kipa yoyote anaweza kumzidi Diarra. Hakuna. Mimi nakwambia.
Sio kipa wa jana.
Ah, wapi? Ule Kipa kawaida sana.
Sio Aishi Manula.
Shimanula kipa wa kawaida sana. Haingii kwa Diarra.
Sio Kamala.
Hakuna Kamala. Ah, Kamala golikipa gani?
Msimu ulioisha Kamala ndiye aliondoka na clean sheet nyingi kwenye michezo mingi ya ligi kuu.
Yuko wapi sasa hivi?
Yeah.
Unamuona?
Anaugulia majeruhi.
Ndio hana jambo. Hamna kipa mle. Hamna kipa. Tushamfunga sana, hamna kipa mle Kamala. Hata huyo aliyomweka hamna kipa. Wewe kipa unafanya mita 60 unafungwa? Mita 60 unafungwaje?
Kuna ongezeko la wachezaji pale Simba, kuna Innocent Eula pale Simba inaweka gumzo sana wakimfananisha na Pacome Peodoh Zouzoua, wakisema yule yuko bora kuliko hata Pacome Peodoh Zouzoua ameshuka daraja sasa.
Hao wote unawataja wachezaji Simba wote wale wachezaji wamekuja kama watalii tu. Hamna mchezaji huyo au la sijui hamna wachezaji. Wachezaji wale kama wamekuja kama wana muziki tu nakuja kutalii hapa Tanzania.
Wana muziki.
Kama wana muziki tu.
Lakini mwendo wao unaukubali?
Ni ukubali wapi, si wangeshinda jana? Wangeshinda jana. Kwani wote walicheza?
Haikuwa tu bahati yao siku ya jana.
Sio bahati, hawana timu. Uwe mkweli, hawana timu Simba.
Luemba sio kitu.
Kwani si alicheza? Hamna, kuna sio gani? Hamna kitu. Anaruka ruka tu mle uwanjani, hamna lolote. Hamna lolote. Anaruka ruka. Mimi nakwambia. Na yule nikuthibitishie, raundi ya pili tutakutana na kwa Mkapa hapo. Na mnyama tunamuua hapo hapo. Nakwambia.
Lakini mnaukimbiaga uwanja ule. Una uhakika gani wa kushinda pale Benjamin Mkapa?
Wao wenyewe wataamua. Sisi kwa Mkapa tukimbii kokote watupeleke. Sisi Simba kwanza Simba tawi letu. Simba letu katika vilabu vyote vinavyoona vya ligi kuu, Simba ndio tawi letu.
Kiaje sasa?
Sasa tushamfunga mara ngapi? Katika timu zote za ligi kuu tumemfunga Simba mara 6, sare moja. Kuna timu tumefunga na mfululizo. Simba ndio tawi letu. Ndio nakwambia.
Unataka kusema afadhali ya TRA sio Simba?
Afadhali ya TRA sio Simba. Simba ndio tawi letu. Wanajikopa kopa tu wajificha, lakini Simba ndio tawi letu.
Sasa hizi wana Yanga mnaonekana kidogo furahi, lakini mlikuwa kimya baada ya kupoteza mchezo ule na TRA.
Tulikuwa kimya kwa sababu bodi ya ligi wanatuletea michezo michezo. Wanatuletea michezo michezo kwa sababu huwezi kutupangia mechi back to back. Bana. Hao wamepumzika, sisi mechi baada ya siku mbili mechi. Baada ya siku mbili mechi, wachezaji wanaumia, wachezaji wanachoka. Kwa hiyo tuko tunatafakari hii bodi ya ligi ya TFF, sisi wanatufikiriaje?
Twende swali la mwisho sasa kuelekea hitimisho. Je, bodi ya ligi kuna upendeleo wowote kwenye vilabu hivi viwili kati ya Simba na Yanga?
Mimi nafikiri Watanzania wote wanaona namna walivyopanga ratiba yao. Yanga tunaonewa sana. Yanga tunaonewa, lakini yote kwa yote Yanga bado bingwa 2026. Nawaambia wana Jangwani, Yanga ndio bingwa 2026, sio na wasiwasi wote.
Shukrani.
Kila la kheri, nakutakia kila la kheri.
With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against his former club. With the outside of his boot is